Watu watatu wameaga dunia mjini Thika katika shimo la maji mtaani Ngoingwa. Watu hao walikuwa kazini wakiweka pampu ya kupiga maji kutoka shimo hilo linaloaminika kuwa na kina cha futi zaidi ya 80. Wakati wa shughuli hiyo, mmoja wao aliishiwa na hewa na wenzake wawili walipokuwa wanajaribu kumwokoa kwa kumvuta kwa kamba wakaangamia.
Sikia dulu na mama mwingine anapikanga hapa. Nilikuwa kwa salon nikakimbia mbio, nikamuuliza nini inaendelea. Akaniambia ni Derito mwenye alikuwa anafanya kazi hapa ameanguka kwa shimo. So mimi tukakuja na yeye tukaangalia, kulikuwa na watu wengine hapo wawili, mmoja ni wa punda iko hapa hivi nyuma. Wakaingia hapo, wakaingia huko ndani ili wamfunge ili waweze kumtoa. Saa wakati walikuwa wamemfunga wakienda kumvuruta, sijui uzito yake ndio ilimvuruta, wakaingia na wao wengine wawili ndani. So wakaanguka wote.
Akithibitisha tukio hilo, naibu wa OCPD Thika ya Magharibi Daniel Kitavi amesema juhudi za kutoa miili ya watatu hawa zinaendelezwa kwa sasa na maafisa wa kuzima moto kutoka kaunti ya Kiambu na wale wa polisi.
That leo kuna ripoti ambayo tulipata mwendo wa kitu kama saa 8 hivi ya kwamba kuna watu watatu ambao wameingia kwa kisima. Hawa watu walikuwa na maintain, walikuwa wanatengeneza hiyo kisima kwa sababu inakuanga na maji ile ambao inatumiangwa pale. So what happened basically is that mmoja katika wale watu watatu alijaribu kuteleza akaingia pale ndani, alafu wale wawili wakawa wanajaribu kumsaidia kumuokoa. Bahati mbaya hata wao pia wakateleza na wakaingia ndani. Ndio saa hii tumekuja hapa polisi na watu ya fire and rescue team from Kiambu County kuja kusaidia tuone ya kwamba tuta retrieve their bodies.
Shimo hili hutumiwa kama kisima cha maji na wapangaji wanaoishi katika jumba hili la Nyathira Square la ghorofa 6, na kufikia wakati wa kwenda hewani mwili mmoja tu ndio uliokuwa umetolewa.
Changamoto ukiangalia pale si ati ni nyingi sana, kwa sababu we have got experts from fire and rescue team ya Kiambu County, so sioni kama kuna changamoto nyingi kabisa. What we are doing is that mili inatoka as we are talking saizi.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mtaa wa Ngoingwa mjini Thika, mimi ni Weru Mwangi.